Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Tunaleta somo la maadui saba tuliowapuuza. Maadui saba tuliowapuuza. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema watu hawapatwi na msiba isipokuwa msiba huo wameusababisha wao wenyewe. Wama asabatuhum min musiba illa bima kasabat aidihim. Sasa tunakuletea maadui saba tuliowapuuza. Yaani ni maadui lakini sisi tunaona kama si maadui vile. Adui wa kwanza, kathratul akli. Kathratul akli, kula sana, kula na kushiba shiba. Kathratul akli, kula sana. Binadamu wa kawaida akiwa anakula sana, ajue ile kushibashiba ile anajikaribishia adui ambaye yeye kwenye maisha anaona ni kitu cha kawaida hicho. Umekunywa chai asubuhi na chapati zako mbili, mchana utakula chakula, jioni si chai nini nini, usiku nini nini. Huko kushiba ni adui. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alifundisha watu tuwe tunakula kidogo, tuwe tunakula kidogo. Na mtu ambaye anamkimbia adui kushiba, anayemkimbia adui kushiba huwa ana kanuni, hali chakula mpaka asikie njaa, na anakiacha chakula wakati bado anaendelea kukitamani. Narudia hapo. Mtu ambaye anapambana vizuri na huyo adui kula kula, adui kushiba shiba, mtu ambaye anapambana naye huwa anakuwa na sifa mbili: hali chakula mpaka asikie njaa, na wakati anakula chakula anaacha chakula bado anakitamani. Watu wengi watashtuka, lakini huko nyuma ni tulishatoa darasa la faida ya uchache wa kula, faida ya uchache wa kula. Na hata yuko profesa mmoja Muhimbili, Profesa Janabi, Muhammad Janabi, ameshaeleza sana faida za mtu kula kidogo, faida za mtu kula baada ya kusikia njaa. Sasa huyo ni adui namba moja. Watu leo wamekuwa wanakula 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 wanakula, maradhi yamekuwa mengi, maasi pia yamekuwa mengi kwa kula kula. Adui ya pili ni kathratul kalami. Kathratul kalami, maneno mengi, kusema sema. Yaani leo binadamu tumekuwa ni wasemaji mno kuliko kuwa watu wenye kimya mno. Kusema sema ni adui. Kusema sema. Sasa unamkuta mtu yuko tayari tu kwenye genge atazungumza mambo si ya Simba na Yanga, mara atazungumza Russia na nini, mara hivi. Yaani yeye ni mtu wa kuzungumza zungumza tu. Na unaweza kwenda kwenye gari safari ya masaa mawili, unamkuta mtu yeye anazungumza tu, anyamazi. Huyo ni adui na anaathiri afya. Kuzungumza sana kuna athiri ya afya, watu wengi hawajui. Na wako baadhi ya wanachuoni wanasema min alamati ljununi kathratul kalami, miongoni mwa alama za mtu kwamba huyu mtu ana wehu, miongoni mwa kujua kwamba huyu mtu atakuwa na kawehuwehu ni mtu kuwa ni msemaji msemaji fulani hivi. Sasa tupunguze potopoto. Kusema sema ni adui, anaathiri afya, anaathiri afya ya akili, Na anaathiri afya pia ya kufikiri. Mtu ambaye ni mzungumzaji mzungumzaji sana huwa hana muda mwingi sana wa kufikiri. Kwa hiyo huyu ni adui, na ndiyo maana unaona hospitali ya Mirembe hapa Tanzania, Dodoma kule, wanasema wehu wameongezeka. Halafu wanasema kuna baadhi ya vyanzo vya wehu havijulikani, ukiondoa madawa ya kulevya, stress za maisha, lakini unasema kuna vyanzo vingine vya wehu havijulikani. Sasa mimi ninakupa miongoni mwa vyanzo vya wehu ni watu kusema sema sana, kathratul kalami, kusema sema sana. Na wanachuoni wanasema idha raaitum man yakthuru lkalama fahkumu lahu biljunun, kimwona mtu anazidisha kusema, mhukumu yeye anaweza kuwa na wewe. Huyo ni adui. Kusema sana ni adui. Adui watatu, kathratu naumi. Kathratu naumi, kulalalala. Kathratu naumi, kulalalala. Na hasa tunalala muda ambao si wa kulala. Yaani watu wengi muda wa kulala tuko macho, na muda ambao tunatakiwa tuwe macho tumelala. Yaani watu wengi tuko hivyo, na hatuna dharura. Sio kwamba wewe ni mfanyakazi, ni askari, wewe ni daktari, wewe ni nesi, wewe ni watu wa kawaida tu. Unakuta saa 6, saa 7 wako watu macho, halafu eti inapofika saa 9, saa 10 watu wanalala. Huyo ni adui, ni adui. Atakusababishia maradhi, atakusababishia umaskini. Kathratu naumi turithul faqr, kulala sana, yani kulala ovyo kunaleta umaskini. Chukua hiyo. Kwa hiyo ni adui, na ndiyo maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawasifu watu katika sifa za watu watakaoingia peponi ni waibadu rahman alladhina yamshuna ala ardi hauna wa idha khatabahum jahiluna qalu salam. Afu kule anasema walladhina yabituna lirabbihim sujadan wa qiyama. Waja wema, waja wa Mwenyezi Mungu, watu ambao wanachunga afya zao ni wale ambao unapopita usiku hawaumalizi usiku wote, isipokuwa watautumia usiku kwenye kujisomea Qur'ani na kuswali. Kathratu naumi, kulalalala. Hata watu wa peponi, katika sifa za watu peponi wataambiwa kanu qalila minal laili ma yahjauna, hawa walikuwa usiku wanalala kidogo. Moja kati ya sifa za watu wa peponi ni kulala kidogo. Sasa sisi tunalala sana. Kulala sana kunaleta uvivu wa ibada. Kulala sana kunaleta tatizo la umaskini. Huyo ni adui namba 4. Adui namba 5, qillatu dhikri lmauti. Qillatu dhikri lmauti, uchache wa kuyakumbuka mauti. Qillatu dhikri lmauti, uchache wa kuyakumbuka mauti. Yaani katika maisha yetu viko vitu ambavyo unapaswa uvikumbuke kumbuke kama unavyopaswa kumkumbuka Mwenyezi Mungu. Jinsi ambavyo unaambiwa ya ayyuhalladhina amanu idhkurullaha dhikran kathira, mtajeni Mwenyezi Mungu mara nyingi, mara kwa mara, tajo nyingi. Na kifo hivyo hivyo. Mtume sasa alituambia akthiru dhikra hadhimil ladhati, zidisheni, zidisheni mara kwa mara kukumbuka kifo. Sasa sisi kifo tumekisahau. Ukikisahau kifo, kuna uzembe wa kufanya ibada unakuwepo. Ukisahau kifo, kuna maasi utayaingia kwa lazima, kwa sababu huna tahadhari kwamba ninaweza wakati wote nikafa. Kwa hiyo qillatu dhikri lmauti, uchache wa kukumbuka kifo ni adui wa maisha huyo. Utaona kama ajabu, watu wengi wanajua adui ni maradhi, adui ni ujinga, adui ni maskini. Wako maadui wengine ambao tumezembea tuwapigi vita.
Huyo ni adui namba 4. Adui namba 5, alkadhibu. Alkadhibu, uongo. Alkadhibu, uongo. Uongo ni adui mkubwa sana wa maisha ya binadamu. Na mtu akiwa muongo huwa afanikiwi, na akifanikiwa akifilisika, anafilisika moja kwa moja. Sababu Mwenyezi Mungu ameshasema, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida, enyi mlioamini mcheni Mwenyezi Mungu na muwe mnasema kweli. Mkisema kweli, yuslih lakum a'malakum, Mwenyezi Mungu atakutengenezeni maisha. Sasa watu wengi ni waongo sana. Utamwona mtu ana simu hapa, yuko msikitini hapa, kama sisi tulivyo msikitini, anaulizwa uko wapi, anasema niko tu hapo jirani yako, utaniona dakika 0. Na watu wengi hawajui, mtu anaposema uongo kinywa huwa kinavunda, kinatoa harufu, na hawa malaika huwa wanamkimbia kwa sababu ananuka. Uongo. Kwa hiyo uongo ni adui. Alkadhib, uongo. Na tumezembea, hatujiepushi na uongo. Adui ya sita, taswifu taubati. Taswifu taubati, kuahirisha kutubu. Taswifu taubati, kuahirisha kutubu. Kuahirisha kutubu ni adui wa maisha, maisha haya ya duniani na maisha ya akhera. Sungusungu. Kuahirisha kutubu, kwani duniani kuna athiri nini? Maisha ya dunia yanaathiri nini? Ukiahirisha kutubu duniani unakuwa na kaswatul qalbi, unakuwa na moyo mgumu. Unakuwa na moyo mgumu. Ukiwa na moyo mgumu ni rahisi kufanya mambo ya hatari kwa viumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Taswifu tauba. Na adui wa mwisho ambaye tunamjua na tunaye ni suu nafsi. Suu nafsi, nafsi mbaya. Nafsi. Natakiwa tupigane vita na nafsi zetu. Nafsi, inna nafsa la amaratu bisu. Nafsi huwa inamwamrisha mtu afanye mambo ambayo sio ya kiungwana. Sasa hawa maadui hawa hawazungumzi zungumzi sana. Hawazungumzi sana. Utakuta mtu anazungumza ujambazi, wizi, sijui rushwa, si riba. Hivi vyote hivi tutapata nafasi ya kupambana navyo, hivyo riba si nini nini nini. Kama haya mambo saba haya tutapambana nayo. Haya saba haya. Utaachaje kula rushwa nawe ukumbuki kifo? Yaani ukioni kifo katika uso wako, utaachaje kula riba? Utaachaje kupiga ganji? Kwa hiyo tumeleta sabatul ada, maadui saba. Maadui saba ambao si tumewapuuza. Na hawa maadui wanaathiri afya ya mwili, hawa maadui wanaathiri imani ya mtu katika dini, hawa maadui wanaathiri uhusiano wa mtu na watu wengine, na pia hawa maadui wanaharibu akhera ya mtu. Kaa utafakari, kwa sababu hataki kutumia bando sana, tumeleta kwa uchache, lakini kila kimoja kina urefu wake. Kila kimoja kina urefu wake. Tunaishiliza hapa, tupambane na maadui saba. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.